Vipaumbele ni vipi? Basi pamoja na mambo mengine tutajadili in that line. Yeye kajikita zaidi kwenye mbegu, kwenye umeme, kwenye LNG na helium, na akayapanga mazao yake kwenye mchele, halafu ngano, halafu mahindi, halafu mhogo. Na hakika Msukuma angeambiwa apange hayo mazao, angepanga mahindi, ugali kwanza la mwidebe, halafu muhogo udaga. Mheshimiwa Msukuma, endelea kuchangia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia mpango huu. Kwanza nimpongeze sana, nipongeze wizara, lakini nimpongeze sana Profesa Mpango kwa kazi kubwa kwa kweli yeye na wataalamu wake walioionyesha kwenye kipindi cha miaka 5. Lakini Mheshimiwa Spika, nilitaka nianze kwa kuipongeza sana serikali, hasa sekta ya madini ambayo mimi ni mjumbe wake, Mheshimiwa Spika, kwa kazi nzuri sana iliyofanya na imetuonyesha hata kwenye taarifa kwamba kutokana na kupokea mawazo ya wadau, serikali imeongeza kipato kikubwa sana kutokana na wadau wa madini. Na nimpongeze sana waziri, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais pale ambapo alipotupa nafasi sisi wa darasa la 7 tukaishauri serikali na Mheshimiwa Rais akatusikiliza. Baada ya kutusikiliza, leo serikali inavuna mabilioni kutokana na mawazo tuliyoyatoa sisi wa darasa la 7 ambao ni watendaji wakubwa kwenye taifa la Tanzania. Sasa Mheshimiwa Spika, nilitaka nitoe tu ushauri upande wa serikali. Nianze na swala la miradi. Mheshimiwa Spika, tumeona serikali kipindi kilichopita imekuwa na miradi mikubwa ya mabilioni ya pesa ambayo haina impact yoyote kwenye taifa, na Watanzania wale wachapakazi hasa wale wa chini hatuoni faida ya miradi mikubwa ambayo serikali imewekeza mabilioni ya pesa. Nimejaribu kuwasikiliza wiki jana, wabunge wengi wanalia kwenye TARURA hakuna hela, hakuna hela, na nikijaribu kuangalia mawazo ya wenzangu huko chini naona tunafikiria fikiria labda kwenda kuongeza kwenye mafuta. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka nitoe mifano miwili mitatu. Mimi nilivyoanza ubunge nilikuwa kamati ya ardhi na tulienda kukagua mradi mmoja unaitwa Moroko, nyumba za watu wenye hali ya chini, nyumba za maskini, yale majengo mazuri magorofa yaliyoko Moroko. Tuligombana sana, sijui ndo kilipelekea Mheshimiwa Spika ukanihamisha kunipeleka madini, lakini niliwaambia ikitokea uchumi ukiumba humu tutalaza popo, na wapo wajumbe tuliokuwa nao hawakunisikia Mheshimiwa Spika. Leo sasa unaona jengo lile limeisha na hakuna chochote kinachoendelea pale. Na haya Mheshimiwa Spika, nataka kutoa mfano tu kwamba sio mradi mmoja wa Moroko. Tunayo miradi kama kwa mfano tuna soko la Morogoro, tuna Machinga Complex na sasa tuna Landugai. Wote ni mashahidi. Yameferi Mheshimiwa Spika. Ni mabilioni mangapi yametumika Mheshimiwa Spika? Ni kwa sababu pengine wasomi mnashindwa kutafakari kwamba mnapojenga masoko, mnapojenga mastendi makubwa ya mabilioni, ile ni huduma. Sasa nyie mnaviweka kama vitega uchumi, na watu mnaowekea vitega uchumi ni maskini au mama ntilie, hawawezi kwenda mle Mheshimiwa Spika. Na mimi ningeona tu Mheshimiwa Spika hata sisi kuingia humu ukumbini, kwa sababu hili jengo nalo lilitumia hela nyingi za Watanzania, pengine na sisi tungekuwa tunachajiwa getini, tungeona uchungu yale tunayoyapangia kwa wale wananchi kule chini. Kwa hiyo ushauri wangu, ningeshauri Mheshimiwa Spika kwamba pesa hizi mabilioni ambayo tunayawekeza kwenye mavitu ambayo hayazalishi, tukawekeza zaidi kwenye watu wa chini. Kwa mfano tukichukua mabilioni, kila halmashauri ikaandika miradi kama pesa mnazo, tukaenda kuboresha mabarabara yetu kule vijijini, wakulima watalima vizuri na mazao yao yatasafirishwa kwa bei nafuu. Itakuwa na impact kwenu walaji, mtapata kwa bei ndogo Mheshimiwa Spika. Na la pili Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kushauri kuhusiana na swala la biashara Mheshimiwa Spika, mitaani. Tusioneane aibu wala tusifichane. Kweli hali ni mbaya. Watu wanafunga maduka, watu wamekatika mitaji, lakini sioni namna ambayo Serikali yetu na viongozi wetu mawaziri, labda mnakuja na mawazo mbadala ya kuweza kuona namna gani ya kuwabeba hao wafanyabiashara wanaofilisika. Mheshimiwa Spika, mimi nimetokea kwenye tasnia ya biashara huko mtaani, nina uzoefu mkubwa. Ni kweli maduka yanafungwa, wala tusifichane. Na kwa nini yanafungwa, Mheshimiwa Spika? Tuone namna ya kuzibadilisha sheria. Wafanyabiashara wale waliomo humu enzi za nyuma, kabla ya serikali ya awamu ya 5, ilikuwa inawezekana kukamatwa ukapigwa faini ukalipa, ilikuwa inawezekana kujadili. Serikali ya awamu ya 5 hakuna mahala mtu anaweza akatempa kulipa kodi, lakini sheria zinazotumika kulipisha kodi temu hii sasa hivi ni zile zile wakati bado unaruhusiwa kulipa viwili vinane vinapita bure. Kwa hiyo ni vizuri tuone namna serikali kama tunaweza, na nimshauri sana Mheshimiwa Rais kwenye hiki kipengele, naona kama mawaziri wanamwogopa Mheshimiwa Rais. Sasa kwa sababu sisi wabunge ni wawakilishi wa wananchi wote kwenye maeneo yetu tunayotoka, nimwombe Mheshimiwa Rais awaite wafanyabiashara, awaite waagizaji, awaite wenye viwanda, lakini awaite pia na wauzaji. Tukiendelea kufumbiana macho watu wanafilisika. Mheshimiwa Spika, ni lazima tuwaite, tuwasikilize, tuone namna na tujifunze kutoka hata kwenye Wizara ya Madini. Tulipomfuata Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kukamata nyang'anya, kamata nyang'anya, tukamwambia Rais utatumalizia hela, tuite utusikilize. Akatuita tukamweleza, akapangua kutoka kodi ya 50% kurudi 7% peke yake. Kwa hiyo nadhani hata kwa hao wafanyabiashara wa viwanda, maduka na watu wengine, tukiwaita tukiwasikiliza, itaondoa lawama. Sasa hivi Mheshimiwa Spika, ukipita huko mtaani watu wengi tu wanasema Magufuli amebana, serikali imebana hela. Imebana wapi? Ni kwa sababu hatujarekebisha kodi rafiki ambazo mtu atalipa bila kuumia na serikali itakusanya hela. Mimi nakumbuka mwaka 2016 Dr. Mipango alivyokuja hapa alikisia kukusanya milioni 81 peke yake kwa wachimbaji wadogo. Tulibishana sana hapa Mheshimiwa Spika, kama Hassan inaweza kukumbusha. Nikamwambia hiyo ni kodi ya mtu mmoja. Baada ya kutusikiliza, hebu leo ona kutoka 4.6 uchumi kipato nani pato la dhahabu la madini mpaka kwenda kwenye 5 point kitu. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais awaite wafanyabiashara, awasikilize haya maneno ya kusema hali ni nzuri, tusione aibu, watu wanafilisika. Na ndio maana juzi nilikuwa namwangalia Mheshimiwa Spika, na wewe ni mfanyabiashara, nilikuwa namwangalia Mheshimiwa Rais kwenye siku ya sheria, alitaja orodha ya mabenki ambayo yanawadai wafanyabiashara kwamba yamechukua hela, wameenda mahakamani. Ni kweli Mheshimiwa Spika, watu wameenda mahakamani. Kwa sababu gani? Ni nyepesi. Tunapoenda kwa mfano, mimi nina mtaji wangu wa milioni 50, nimeaminiwa na benki milioni 500, ninafanya biashara vizuri, nalipa rejesho langu vizuri. Inafika mara anaingia TRA anasema tunakudai milioni 500, zinaenda zile hela za benki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kesho yake mimi nakuja kuuziwa nyumba, atakubalije Mheshimiwa Mwenyekiti? Ni bora nikimbilie benki na mimi nikapaki tu huko tuelewane. Kwa hiyo ni vizuri haya mambo tukayapitia vizuri ili serikali yetu iweze kupata. Lakini lingine Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kushauri, nimesikiliza juzi wajumbe wanazungumza sana kuhusu bodi ya mikopo. Mimi nadhani bodi ya mikopo inafanya vizuri sana na serikali inatoa hela nyingi. Ila nina ushauri mdogo tu, kwa sababu serikali inaamini ubongo bila mkataba. Mtu anakuwa tu na elimu yake, amefaulu, anaenda kuaminiwa mkopo mpaka anapata degree karatasi. Kwa nini serikali tusije na wazo mbadala kwamba baada ya kumpa ile degree, kwa sababu sisi tunaohudumia watoto mpaka kupata degree, kwa kweli Mheshimiwa Spika, kule vijijini tunakuwa tumeshamaliza na ng'ombe tumezeeka. Serikali ije na dirisha lingine kwamba mtu anapopata degree karatasi kuwe na dirisha la mikopo ya hela, wakaanze biashara, aweke zamana ile degree kwenye lile dirisha. Akiweka kile cheti chake cha degree at least hata milioni 10 20, tupunguze hizi kelele za watu kukawa wanatembea na madigrii. Mheshimiwa Spika, ukifungua simu za wabunge wako humu, kila mtu ana CV za watu kutoka jimboni kwake 10, 20, 30. Sasa kama mkifungua hili dirisha mnakopesha elimu, halafu mkopeshe na mitaji ili muweze kuondoa ule usumbufu. Lingine Mheshimiwa Spika, la kumuongeza Mheshimiwa Rais muda. Mimi naliona tofauti kidogo kama wenzangu. Nimejifunza kwenye awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ukijenga hoja hapa Mheshimiwa Spika, ninazidi tu kumwendelea kumwomba Rais afikirie hili kwamba kwa nini watu wanasema rais aendelee. Nikiangalia kutoka huko Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, tulikuwa tumeshapaki anzia treni, ndege tumekata skrepa, treni tulikuwa tumeshaanza kununua skrepa. Leo hivi vitu vyote vinaendelea Mheshimiwa Spika. Tunaanzisha miradi mikubwa kwa ujasiri wa mtu mmoja Mheshimiwa Spika, na hakuna ubishi kwamba bila Magufuli mawazo yake yale tusingefika hapa tulipo. Sasa tujifunze kwa wenzetu wa Zimbabwe Mheshimiwa Spika. Mimi sio msomi, lakini kwa sababu ya biashara nimezunguka kidogo. Wazimbabwe walipoamua kuwafukuza wazungu na kujitegemea Mheshimiwa Spika, wazungu waliwapimia tu wakasema itafika mahala hawa watakuja kutupigia magoti. Wakawawekea vikwazo. Wakafanya miradi yao ilivyokamilika kuwafukuza wazungu, wakajenga mpaka na kiwanda cha fedha Mheshimiwa Spika. Ilipofika muda zilipoisha karatasi za kuprinti pesa Mheshimiwa Spika, wazungu wakawaambia hatuwezi kuwapa haya material ya karatasi kwa sababu mko kwenye vikwazo. Ndio serikali ya Zimbabwe ikaanza kuinabadilisha tu, rais anatangaza noti ya milioni 1 inakuwa milioni 10. Baadaye watu wakaanza kulipwa mshahara kwenye kiroba. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Spika, haya mambo ambayo rais ameyafanya na tunaona mengine yanaangukia 24, 25, kwa ujasiri ule ule tunaweza kuona namna kama alivyosema mzee Butiku juzi, tukamwongeza muda. Kwani kitu gani? Mbona wenzetu wamefanya? Ina maana sisi wa Tanzania tunaijua demokrasia zaidi ya Wachina ambao ni matrilionea na watu kila mtu ana teknolojia yake. Wamefika mahala wakasema tumuone kwa mawazo haya, tumuongeze muda hata miaka 20 mbele ili aweze kukamilisha yale ambayo aliyokuwa ameyapanga.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma.
La mwisho Mheshimiwa Spika, la mwisho Mheshimiwa Spika.
Asante, muda hauko upande wako Mheshimiwa Msukuma. Asante sana, nakushukuru sana kwa mchango wako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, asante sana. Naunga mkono hoja 100%.
Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Bunge, ni vizuri mkatembea siku moja Dodoma hapa mkaona apartments ambazo Mheshimiwa Msukuma anajenga. Ni kweli darasa la 7 wanafanya kazi. Ni kweli hizi degree, ibada ya degree inabidi Watanzania tuiangalie sana. Wakati mwingine ni ugonjwa tu ambao sasa ili wapate mikopo inabidi somo la ujasiriamali litafutiwe mahali katika kozi zote, pawe na kasomo ka ujasiriamali hivi. Vinginevyo itakuwa shida, watapata hiyo mitaji alafu hawataweza kurudisha.